Asante, hii ni green carpet, lakini huko nyuma ni shangwe nyingi za kikosi kazi ambazo zinaendelea, na leo ni jambo kubwa, msimu wa 4. Hii tunaizungumzia Tulia Trust ambayo imekuletea Tulia Trust Health Program, ugawaji wa bima takriban watu 3,000 na zaidi, lakini vile vile ugawaji wa miwani wale wote ambao wameweza kupima pale katika viwanja vya Ruanda Nzovwe. Leo ndo jambo lao ambalo linakuwa kubwa sana. Mheshimiwa, umependeza sana, karibu sana, heshima yako.
Asante sana. Marahaba.
Leo jambo ni kubwa sana, watu takriban 3,000 na zaidi wanapewa bima ya afya, na tunaangalia makundi mbalimbali. Hii program ni kubwa sana kwa upande wako, tutegemee kuona makubwa yapi mbele huko, maanake matukio yamekuwa mwendelezo sana.
Sisi huwa tuna matukio mengi, lakini yote ni ya kijamii kwa ajili ya kuhakikisha jamii yetu inakuwa katika mazingira bora zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha kila mwaka, na kama ulivyosema kwamba mpango huu ni endelevu, tulianza miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo tulianza hapo na kwa hivyo tunaboresha na idadi inakuwa kila mwaka. Kwa mfano sasa hivi umezungumzia watu zaidi ya 3,000. Mwaka uliopita tulitoa kwa zaidi ya watu 2,400. Kwa hiyo tunaendelea kupanda na baadaye inshallah Mungu akitujalia pakubwa zaidi tutaendelea kutoa zaidi.
Tukio lililopita ulituambia kwamba inawezekana programu hizi zisiwe za Mbeya tu. Je, ugawaji wa tuzo tutegemee kuona Iringa, Dodoma, wapi?
Kwa upande wa tuzo pia tunajaribu kuendelea kuboresha, lakini kwa upande wa bima kidogo itatuchukua muda kwa sababu tunatamani kwanza unajua ukarimu huanzia nyumbani, sio? Charity begins at home. Kwa hiyo tunatamani watu wa Mbeya mjini kwanza wote wawe na bima. Sasa kwa kuwa hatujaweza kuwafikia wote, tunatamani tunavyofanya hivi, kwa mfano hii tunayotoa leo ni bure, kwa maana kwamba hakuna mtu anayelipia, na baadhi yao ni wale ambao walipewa mwaka jana na Mwenyezi Mungu amewajalia bado wako hai. Kwa hiyo wako wale ambao walipewa mwaka jana wanapewa tena mwaka huu, na kuna wapya ambao wameongezeka. Sasa tunachotamani ni kwamba watu wa Mbeya mjini wale wenye uwezo wa kujilipia bima pia watuelewe, wanunue bima, wawe na bima. Yaani mimi kama kiongozi wao sitamani mtu ananiambia niko hospitali hapa, unajua siwezi kumwona daktari, sina pesa. Natamani hilo liishe. Sasa liishe vipi? Na sisi tunaungana kabisa na mpango wa serikali wa kuhakikisha wananchi wote wanakuwa na bima. Kwa hivyo sisi tutakuwa kidogo tumetangulia tu mbele, lakini mpango upo wa serikali kuhakikisha watu wote wanakuwa na bima. Kwa hiyo tutafurahi. Sasa hiyo itakuwa ndo ya taifa zima. Lakini kwa upande wa tuzo, kwa sababu umezungumzia hizo, tunaendelea kupanua wigo, kwa maana ya kwamba kwa mfano mwezi ujao tutakuwa na tuzo kwa ajili ya elimu. Sasa zile tumeshatoa kwa hapa Mbeya mjini kwa miaka kadhaa mfululizo, na mwaka huu sasa tutatoa kwa mkoa mzima. Alafu tukishatoa kwa mkoa mzima tutafanya tathmini, alafu tutaanza sasa kutoa hizo tuzo za Tulia Trust kwa elimu kwa nchi nzima.
Mimi sikuchoshe ndani, unasubiriwa huko mheshimiwa, karibu sana pia. Asante. Huyo ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson. Asante.